E bwana, pengine unaweza kuwa hujashuhudia magoli yote mawili ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Kahraba kutoka kule Misri, moja kati ya timu ambayo inashiriki ligi kuu soka kule nchini Misri. Sasa magoli yenyewe ndio hayo, na tumeona usajili mpya ukilipa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya Mohamed Bajaber, mchezaji mpya aliyesajiliwa kutoka ndani ya klabu ya Polisi ya Kenya akifunga, lakini goli la pili likifungwa na mnyama mwenyewe Jonathan Sowah na kuhitimisha magoli 2-0 na mtanange ukamalizika kwa magoli 2-0. Sasa pengine unaweza kuwa jiuliza kwamba kwenye kikosi hicho alianza kina nani, nani alitoka. Tuliona kile ambacho amekizungumza Fadlu Davids kwamba alianzisha wachezaji asilimia kubwa sana wa kigeni walikuwa ni wachezaji watatu tu ambao wamecheza msimu uliopita pamoja na goalkeeper. Na kikosi ambacho kilianza kwenye mtanange huo, kama unaweza ukatazama kikosi hicho bana, unaweza kumuona Steven Mukwala ambaye goli la Mohamed Bajaber ni moja kati ya mchezaji ambaye alimpiga chenga kipa na mara baada ya kupiga ule mpira kuingia nyavuni ukaokolewa na beki wa klabu ya Kahraba, na mwisho wa siku mpira wakati unazengea zengea basi zilipigwa pasi mbili tatu, mwisho wa siku Mohamed Bajaber akamaliza mpira huo na kuingia wavuni. Lakini tulimshuhudia Steven Mukwala, Morris Abraham, ingizo jipya pia hili, lakini pia Mohamed Bajaber mwenyewe tulimshuhudia mchezaji kama Elie Mpanzu, lakini pia Ladack Chasambi, Chamou Karaboue ambaye yeye ndiye alikuwa nahodha kwenye kikosi hicho. Lakini tuliona kama sura ngeni hivi, na moja kati ya sura ngeni ambayo inazungumzwa ni huyu mchezaji ambaye nimemwekea alama bwana. Watu wengi wanauliza sana huyu mwamba bwana, ni kwamba anaitwa Nabi Kamara, raia wa Guinea, kijana mdogo kabisa ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya tatu, kwa maana ya kucheza central midfield, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama attack midfield, winga zote. Kwa kifupi ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa sana. Wana msimu wa 24-25 alikuwa anacheza klabu ya Al Wab ya kule Qatar, na kwa sasa yupo nchini Misri kwa kocha Fadlu Davids, akiangalia uwezekano wa pengine kama anaweza akamridhisha, mwisho wa siku aweze kusajiliwa ndani ya kikosi hicho, kama ilivyokuwa kwa Morris Abraham ambaye yeye pia before hajasajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba alifanya mazoezi na klabu ya Simba, na mwisho wa siku Fadlu Davids akakubali uwezo wake na akasajiliwa na akatambulishwa ndani ya klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa huyu Nabi Kamara ni moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala ambaye yeye tunafahamu kwamba tayari ameshakuisha kutumikia kwa masimu wao wa jadi Yanga na tayari ameshakwisha kutambulishwa huko. Sasa ni moja kati ya nafasi ambayo inatafutiwa mtu. Kuna tetesi ambazo pia zimeendelea kuhusiana na Hermes Malonga, moja kati ya wachezaji ambaye amecheza ndani ya klabu ya Singida Black Stars kabla hajatimkia ndani ya klabu ya Coastal Union kwa mkopo. Ni moja kati ya wachezaji ambaye anatajwa pia kuja kuchukua mikoba ya Mohamed Hussein Tshabalala, lakini toshe kusema kwamba huyu Nabi Kamara ni moja kati ya wachezaji ambao wako huko Misri na akiendelea kujifua na wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuona namna gani pengine kama anaweza kuwashawishi Simba na kuweza kupata nafasi na kumsajili ndani ya klabu hiyo. Lakini iko hivyo, tunafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba bana, kuna nyota kadhaa wapya ambao wako huko nchini Misri. Mmoja kati ya nyota ambao wako huko ni pamoja na Jonathan Sowah ambaye yeye amemsajili kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars, Mohamed Bajaber kama ambavyo nimekujuza kutoka ndani ya klabu ya Polisi ya Kenya, Rushine De Reuck mchezaji ambaye ni beki kisiki ambaye ametokea kule South Africa, Mamelodi Sundowns, lakini pia Alassane Maodo Kante yeye akitokea kule Tunisia, lakini pia Neo Maema ambaye yeye bado hajajiunga na timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, yuko kwenye michuano ya CHAN ambaye anaitumikia taifa lake ya South Africa na akiwa ndiye nahodha wa klabu hiyo, na tayari ameshakwisha kuingia kambani mara moja, timu yake ya taifa ikiibuka na ushindi wa magoli 2-1. Kwa hiyo iko hivyo kwamba wekundu wa Msimbazi Simba bwana wanaendelea Jinoa, na nimeamua nikusogezee magoli yote mawili ambayo yalifungwa na Jonathan Sowah pamoja na Mohamed Bajaber, kama ambavyo nimekujuza kwamba klabu ya Kahraba ya huko nchini Misri bana, tayari wao wanashiriki ligi kuu ya huko na tayari wameshakwisha kucheza mchezo mmoja dhidi ya El Gouna ambayo walifungwa pia goli 1-0, na wao pia ni sehemu ya kuendelea kukinoa kikosi chao kwa ajili ya ligi kuu soka kule nchini Misri. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona nikujuze na nikusogezee magoli yote mawili ambayo tayari yamesha kwisha kufungwa na wachezaji wa kigeni ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tumeona pia kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wachezaji wenyewe wamehojiwa ama wamezungumza na Simba na wakaulizwa, moja kati ya swali ambalo wameulizwa ni kuhusiana na yale magoli ambayo wameyafunga kwenye mchezo wa kirafiki, pengine wanajisikiaje kama wachezaji wageni. Kwa upande wa Jonathan Sowah, yeye amepeleka kongole nyingi sana kwa Jean Charles Ahoua ambaye yeye kwenye mchezo huo ndiye ambaye alimpa pasi ya goli. Kwa hiyo alimshukuru sana. Lakini kwa Mohamed Bajaber, yeye anasema bado na anashukuru kupewa nafasi kwenye mchezo wa kirafiki, lakini yeye anatamani sana kuipa Simba ushindi kwenye mchezo muhimu wa kimashindano, sio mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo pia ambalo alilizungumza. Nimekutajia wachezaji wa kigeni ambao tayari wameshakwisha kusajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa upande wa wazawa tayari Simba ameshakwisha kukamilisha usajili wa Morris Abraham ambaye yeye ni Mtanzania na alikuwa anakipiga nje huko Serbia, lakini pia Anthony Mligo kutoka ndani ya klabu ya Namungo FC pamoja na Daudi Charles Semfuko ambaye yeye amesajiliwa kutoka ndani ya klabu ya Coastal Union. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao mpaka sasa wameshakwisha kusajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kuwa kwamba bado kuna tetesi nyingi sana kuhusiana na Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusishwa na baadhi ya nyota. Ernest Malonga mmoja kati ya nyota ambao anahusishwa, lakini pia Nabi Kamara ambaye yeye yuko kule yuko Misri huko na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini bado hajasajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Naye pia tunamuweka kwenye wale wachezaji ambao wanahusishwa pengine kujiunga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama atamridhisha kocha Fadlu Davids. Kwa hiyo iko hivyo, Wekundu wa Msimbazi Simba hao huko tunafahamu wanakabiliwa na ligi kuu soka Tanzania bara ambayo tayari tumeshakwisha kufahamu kwamba ligi inatarajiwa kuanza Septemba, lakini pia tunafahamu tayari Wekundu wa Msimbazi Simba tumeona mpinzani wake kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali wakipangwa na mabingwa wa Botswana na sio wengine ni Gaborone United kutoka kule Botswana. Kwa hiyo ni moja kati ya maandalizi ambayo yanafanyika huko kwa ajili ya kujiwinda na mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika, lakini
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.